Hello everybody, karibu sana kwenye The Trending ya J&R Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali the best. Shout out to my producer Tony, kila kitu kipo under control. Big issue, tetesi za usajili kama kawa, na Simba walitutiz kwamba kuna kitu kikubwa ambacho kitasimamisha Afrika na wakampost Habibu Kyombo kwamba amemtambulisha. Comment zikawa nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii kwa mashabiki wa soka hapa nchini wakisema kwamba hiyo ndio kitu ambacho mlisema itasimamisha Afrika. Sasa msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally amekuja kulijibia kwenye Instagram yake na akimention yale maswali ambayo watu wengi wamekuwa wakisema, akaandika, kwa nini muanze na Kyombo? Mngeanza na mchezaji wa kigeni. Mnatengeneza promo kubwa na mwisho wa siku mnatuletea Kyombo. Akasema kwamba baadhi ya malalamiko ya wadau baada ya kumtambulisha mtu wa magoli. Anaendelea kujibu, anasema Simba ni klabu kubwa, tunapofanya jambo letu tunalifanya kwa ukubwa wetu. Hatuwezi kutengeneza promo ndogo kisa tunamtangaza mchezaji wa ndani. Sisi sio kama wale kuwa mchezaji kafunga goli moja msimu mmoja wakamtambulisha usiku wa manane. Sisi tunajiamini na tunachokifanya. Kila mchezaji atatengenezewa promo yake kwa ukubwa wake, na huu ni ujumbe kwa mchezaji husika kumwambia kuwa umeingia Simba Sports. Wanahoji tungeanza na wachezaji wa nje kwenye ligi hii yenye wageni 71. Kwa misimu miwili wazao wamekuwa wafungaji bora, kwa nini tusiwape heshima yao ya utambulisho mkubwa? Kwenye ligi hii Kyombo amewazidi wageni wengi kwa takwimu za mabao, kwa nini tusimpe heshima yake? Mfungaji bora wa Simba msimu huu ni mzawa Dennis Kibu, anastahili promo kubwa. Umeona, anastahili promo. Hawa yani anasema kwamba wanastahili kupongezwa na pia promo kubwa. Kyombo akiwa kwenye timu za ungaunga mwana ana uhakika kufunga goli 7 na kuendelea. Sasa amekuja Simba kwenye maisha mazuri, si atafunga sana huyu. Halafu wana Lunyasi, kwa nini muwe na pressure? Ndo kwanza tumeanza, yajayo yanafurahisha zaidi, tuendelee kunywa mtori. Semaji la CAF akajihashtag pale, anasema anawaambia hivi, mtafurahi mpaka mtahama nchi. Huu ndio ujumbe wa Ahmed Ally kujibia kwamba kwa nini wanafanya hivi promo kubwa na wanatambulisha wachezaji wa ndani, na pia ujumbe nadhani kwa msemaji wa klabu ya Yanga Haji Manara ambaye naye alikuja kuposti kwamba ndio nchi inasimama hivyo kwa kutambulisha wachezaji wa ndani, so na vitu kama hivyo. Point ya msingi, fanya kusubscribe hapo chini ili wa kwanza kupata stories zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali the best. Tufuate kwenye Instagram kama JR Mtita TV. Shout out to my producer Tony kwenye Instagram, mfuate kama @director_TonyMark, inakuwa ni unyama sana. And of course shout out kwa udhamini mnene wa J&R Mtita Unisex Saloon ambao zinapatikana Dar es Salaam pale Buguruni mkabala na kota za polisi Buguruni Rozana. Unaweza kupata huduma safi kabisa Mtoni kwa Azizi Ali, Temeke Kigambo, Temeke Sudan. Unaweza kwenda pale pia pande za Kibada, Kigamboni, Mikwambe Kigamboni, kuanzia 2 kamili za asubuhi mpaka 4 kamili za usiku tunakuwa wazi Monday to Sunday. Tufollow kwenye Instagram kama J&R Mtita Unisex Saloon. Hii hapa ni The Trending.
J&R Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.